نحمد الله تعالى ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake mtume wake Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, hatuna budi ila kurejesha shukurani za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zote alizotuneemesha. Wallahi, mara kwa mara tulisema na tutaendelea kusema ya kuwa neema kubwa kabisa ambayo Allah amenijalia mimi na wewe ni neema ya Uislamu, kwa sababu kila tunapoipitia sira ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam twawaona vijana, twawaona Waislamu, twawaona waumini ambao walikubali Uislamu na misukosuko walizozipitia, ambao mimi na wewe hatujafika hata kidogo. Talazimika sana kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii kubwa aliyotujalia. Tumefika, tumeona sasa Quraysh amejaribu kila aina ya njia ya kumzuia Rasulullah asiendelee na da'wa hii, Rasulullah asifundishe tauhid, Rasulullah asiwafundishe haki wale watu. Mwisho tuliona ya kuwa Quraysh wamekaa pamoja wakaandika mkataba, ikiwa hawa Banu Hashim hawatatupatia sisi Rasulullah, basi wote sisi tutawaweka katika hisar, siege, hatununui hatuwauzi. Wote wakapelekwa katika vali au ile asabil baina jabalain ambayo yafahamika kama Shab Abi Talib. Waislamu wakawa wenye kupitia misukosuko mpaka baadhi ya riwayat yaonyesha ya kuwa baadhi ya Waislamu walikuwa wakila ngozi ya ngamia. Kunao miongoni mwa Waislamu wakafanya hijra kwenda Habash, ambayo ni hijra ya kwanza kabisa kufanyika. Palikuwa na wanaume 10 na wanawake 5 ambao kwamba walifanya hijra kutoka Makka kwenda Habash. Hawa wanaume na wanawake walikuwa, wa kwanza kabisa akiwa ni Uthman bin Affan na mke wake Ruqayya bintu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, wawili hao. Wa pili akiwa ni Abu Salama na Ummu Salama, wanne. Tatu akiwa ni Abu Sadr ibn Rahm na mke wake ambaye ni Ummu Kulthum, hao ni sita. Nne akiwa ni Amr ibn Rabi'a na mke wake ambaye ni Laila, nane. Watano akiwa ni Abu Hudhaifa ibn Utba ibn Rabi'a na mke wake Sahla binti Suhail. Sita akiwa ni Abdurrahman ibn Auf. Saba Uthman ibn Maz'un. Nane Mus'ab bin Umair. Tisa Suhail bin Bayda. 10 akiwa ni Zubair ibn Awam. Wanaume 10 na wale wanawake 5 ambao tushawataja na waume zao nyuma, wakafanya hijra kutoka Makka kwenda Habash. Kwenye hisari hii ilienda kwa muda wa miaka 3. Waislamu hawaruhusiwi kununua, hawaruhusiwi kuuza, na si Waislamu tu, Banu Hashim yote.
Kwenye muda huu asimulia huyu Laila ambaye alikuwa mmoja kati ya muhajirat kwa ajitayarisha kwenda Habash, akakutana na Umar ibn al-Khattab. Sayyidina Umar akamuuliza, waenda wapi? Akasema, nyinyi mmetuudhi sana, tutatoka kwenye ardhi hii ya Allah tuenda kwenye ardhi ambayo kwamba tutamwabudu Allah kwa amani kabisa. Sayyidina Umar radhiallahu anhu akamwambia Allah awaongoze. Huyu Laila akija kwa mume wake akamwambia, Sayyidina Umar amesema hivi, waonaje? Moyo wake huu umekuwa mwepesi kabisa, waonaje, ataslimu kweli? Mume wake kwa sababu amjua Umar radhiallahu anhu wakati huo kabla hajaukubali Uislamu alikuwa ni mtu shadidi, akasema wallahi punda wa Khattab wote waweza silimu, lakini asisilimu Umar. Lakini ilikuwa ni dua ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Riwaya imekuja katika Sunan Tirmidhi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiomba dua ya kwa ya Allah, ipatie izza Uislamu na mmoja kati hao wanaume wawili, Abu Jahl ama Umar ibn Khattab. Kuna riwaya moja ambayo kwamba imezoeleka sana baina ya watu. Sayyidina Umar ambiwa, mbona wasumbua watu? Dadako mwenyewe kakubali Uislamu. Akienda nyumbani amkuta dadake na mume wake dadake ambaye ni shemeji yake wanasoma Qur'an, wanafundisha Qur'an na Khabbab ibn al-Arat. Akitaka kushika msahafu dadake akamwambia, sikuruhusu mpaka ukatawaze, wewe ni mchafu. Akatawaza, akachukua msahafu akisoma, akaingia na imani. Sayyidina Umar akaenda akasilimu. Baadhi ya ulama wasema riwaya hii sanadi yake ni dhaifu, lakini riwaya nyingine ambayo kwamba ina nguvu zaidi ya kutuonyesha Sayyidina Umar radhiallahu anhu akikubali Uislamu ni kwa moja kati ya masiku alimsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akisoma Suratul Haqa nyuma ya Kaaba, akasimama akasikiza, akasema huyu ni mshairi huyu. Rasulullah akafika katika aya wama huwa biqauli shair qalilan ma tu'minun, na si maneno ya shair ya mshairi, ni wachache ambao kwamba wameamini. Akasema huyu ni kahini huyu. Rasulullah akasema, akasoma zile ayat, wala biqauli kahin qalilan ma tadhakkarun tanzilun min rabbil alamin. Ikamwingia imani Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu na akaukubali Uislamu. Huu ulikuwa ni mwaka wa 6 baada ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa. Alafu baada ya kukubali Uislamu Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, pakawa pana nguvu imewapata Waislamu kidogo. Hawa simba wawili, Hamza ibn Abdul Muttalib na Umar ibn al-Khattab, baada ya kukubali Uislamu wao hawakuficha Uislamu wao. Na Sayyidina Umar akikubali Uislamu alikuwa ni mtu wa 42 akiwa mwenye kukubali Uislamu. Yani tasawur, na hapa nazungumza na tulabu ilmi wenzangu, mara nyingi tukishamaliza kusoma tatamani tukienda kutoa da'wa, basi yeye ndio kubali Uislamu haraka haraka, na wengi tukavunjika moyo, nimetoa khutba mimi amenisikiza mtu mmoja tu, nimetoa darsa sehemu hakukaa isipokuwa watu kuhesabika tu. Miaka 6 Rasulullah alingania na ni watu 42 peke yake wamekubali Uislamu. Yatulazimu sana kama sisi tulabu ilm tuwe na subra tena kwa wingi sana pale tunapowaita watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, pale tunapowalingania watu waje katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hata mtu mmoja akaweza kuongoka na tukawa ni sisi tumetumika kama sababu, basi wallahi ni kheri kuliko atangamia mia. Wasia ambao kwamba Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alimpatia Sayyidina Ali wakati aenda Khaybar. Kwa Allah akiongoza mtu mmoja tu kwa kukupitia wewe ni bora sana kwako kushinda ngamia 100 wekundu. Hii hisar, hii siege, Waislamu hawaruhusiwi kuuza wala kununua. Banu Hashim wamefungwa sehemu moja, imekaa sana. Wakatokea viongozi watano miongoni mwa viongozi wa Makuraish, wakaona hii sasa yavuka mpaka, hawa ni wenzetu hawa. Hisham ibn Amr ibn al-Harith ambaye alikuwa ni kiongozi wa hawa viongozi watano. Mtu wa pili Zuhair ibn Abi Umayya al-Makhzumi. Mtu wa tatu akiwa ni Mat'am ibn Adi an-Nawfali. Mtu wa nne akiwa ni Abu al-Bakhtari ibn al-Hisham al-Asadi, na mtu wa tano akiwa ni Zama ibn al-Aswad al-Asadi. Hawa watu watano hawa wakakaa pamoja, wakasema wakaita Makuraishi wengine wakasema, hawa ni Waarabu wenzetu, hawa ni ndugu zetu, sisi tunakula tunakunywa, hawa wanapitia shida, sisi hatukubaliani na mkataba huu, tuikate mkataba huu na tuiondoshe. Wakienda kuiangalia ule mkataba, wakakuta mkataba ule umeliwa na mcha na imebaki tu jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Na kabla ya hii Rasulullah alishamwambia ammi yake Abu Talib, ule mkataba umeshaliwa na imebaki bismillah peke yake. Na wakitizama ni hivyo, wakatolewa hawa Waislamu katika hisar hii. Miaka mitatu imepita, wamekaa hivi, hakuna kununua, hakuna kuuza chakula, shida. Sasa Rasulullah na hawa Waislamu wakawa ni wenye kuondoka katika hisar hii. Huu ni mwaka wa 9 sasa. Misukosuko ilipoongezeka pia, kuna hijra ya mara ya pili ilifanyika kwenda Habash. Watu 83, kiongozi wao akiwa ni Jaafar bin Abi Talib bin Abdul Muttalib, akawa ndo kiongozi wao. Wakatoka kwenda Habash. Quraysh akaona misukosuko yote tawapatia. Sasa watu 83 wamefanya hijra kwenda Habash. Wakamtuma Amr bin As na mwenzake waende kwa Najashi na watie fitna kule ili hao warejeshe. Wakaenda mpaka wakafika kwa Najashi, wakaanza fitna zao, wakamwambia hawa watu wamekuwa wakifanya ufisadi mkubwa kule kwetu, waite hata wakija hapa utaona. Maana ilikuwa na desturi, kila anayekuja kwa mfalme amsujudia, alafu ndo aongea. Akasema waite, hawatakusujudia. Wakiitwa wakija pale, kweli Waislamu hawakumsujudia Najashi. Sasa je, hawa waliotumwa na Quraysh watafanikiwa kuwachukua Waislamu hawa kuwarejesha Makka? Naktafi bihadha alqadr, wallahu a'la wa a'lam. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.